Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chako pendwa kipendacho Vipaji Mtaani. Kama ilivyo kawaida yangu kila siku huwa napenda kutembelea mitaa mbalimbali kutembelea vipaji ambavyo ni chipukizi. Leo niko pande fulani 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 amazing sana. Natumaini kama mnavyoona. Pembeni yangu mtashangaa leo niko na bibie mmoja amazing sana, bibie mmoja mzuri sana kama mnavyomuona anang'aa. Au sio? Kwa jina naitwa Mzee Msijui wangu naitwa nani?
Naitwa Shani Mtokoma.
Shani Mtokoma, mashabiki zako hata mimi mwenyewe na kuonaga sana katika muonekano tofauti. Lakini wewe naona umepiga gauni katika muonekano tofauti kabisa. Sijui kwa nini wewe umetoka wapi?
Hapana, niko nyumbani tu, ila nili gauni mamangu mara nyingi alikuwa ananiamsha. Wewe tuondoke kwenye jumuiya asubuhi, mimi nina usingizi. Kwa ningana mwambia mama, bwana mimi sina nguo ya kuvaa kwenda kanisani.
Kwa hiyo nataka uniambie kwamba mama yako alipokuona anavaa nguo za ajabu ajabu akasema, mwanangu hizo mimi sitaki, chukua hii.
Mamangu mimi mwanadini sana, kama ninunulie ile gauni. Kwa hiyo sio muda mirefu sana, nilikuwa nimetoka huko kwenye ibada, ndio maana wala nimevaa hivi.
Okay. Mtazamaji kama ulivyosikia mama yake ndo kamnunulia hii gauni, kwa inaonekana kwamba nguo zake alizovaa Shani kama mnavyomuona anavaa nguo sijui za ajabu ajabu sana, lakini mama akasema, mwanangu huko unapotea, hebu vaa hii. Kwa hiyo ameona aipigilie kidogo. Kwa kweli amependeza kama unavyomuona. Au sio Shani?
Nimependeza, afu hata kama nisingependeza ni kitu ambacho nimenunuliwa na mzazi. Kwa hiyo ningekivaa hata kama kisingenipendeza.
Bwana, mama huko ulipo, shukrani sana kwa mwanao kupigia vazi hili, amependeza. Tuende kidogo kwenye pointi ambayo wewe ulinifanya mimi niwe na Shani Mtokoma, si ndio? Yeah. Shani Mtokoma. Wiki iliyopita katika kipindi changu Vipaji Mtaani nilitoa fursa kidogo ya watu kwamba je, wiki hii niwe na nani? Kiukweli walikupendekeza sana wewe kwamba niweze kufanya interview na wewe. Na mimi nikajitahidi kwa sababu yao, nikasema haina shida. Kuna maswali mengi sana waliniuliza na nikipitia katika peji yangu ya JR Media, kuna huyu anaitwa Shamdi Salum anataka kujua wewe Shani ni nani hasa. Hebu jaribu kumueleza Shani ni nani.
Shani ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, pia ni kondakta wa daladala.
Bwana Shamdi na wengineo, maswali yenu yote kutaka kumjua Shani nadhani mmemjua. Shani ni msanii, Shani ni conductor. Bwana wewe jembe.
Na mpini yake kabisa.
Bwana sipati picha katika mkiki za daladala tunavyojua sisi wasafiri wa daladala tunavyojua asubuhi, unakutana na mwanadada kama huyu mrembo hivi, alafu ndio konda yuko mlangoni. Hebu pata picha inakuwaje sasa? Hasa kwa wadogo zetu wanafunzi. Wewe kiboko.
Asante.
Nikipita tena hapa nikiangalia hapa huyu nani huyu Jasmine anasema je, Shani, okay. Je, uligundua una kipaji cha kuimba lini na ulianza kuimba tangia utotoni?
Ndio, kipaji changu mimi nimeanza nacho toka mdogo. Kiufupi nimezaliwa nacho kwa sababu nilivyokuwa niko mdogo nilikuwa naimba kanisani, naandika kwa toka mdogo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tangia mdogo wewe kanisani ulikuwa mapambio kwaya nini?
Naimba. Yaani hata kwa nilikuwa naimba pia nilikuwa naandika. Kwa mfano zile siku sijui Yesu amezaliwa, Yesu amefufuka, natengeneza nyimbo zangu naimba. Kwa hiyo iko hivyo.
Okay. Ndugu mtazamaji, kama ulivyomsikia Shani yeye kipaji chake ameanza tangia utoto. Hajaanza kubwani kwa sababu asilimia kubwa wengi sana tunakuja wanaibukia kwenye muziki ukubwani. Sasa zingine wanakuja kutuharibia muziki wetu, lakini asilimia kubwa wanaofanya vizuri ni wale wameanzia utotoni kwa sababu kipaji wanakuwa nacho tangia utotoni. Nikiangalia kuna huyu mwingine tena anasema kwamba wewe kama msanii wa kike, changamoto zipi unazokumbana nazo kwenye game ya muziki?
Changamoto ziko nyingi. Changamoto kubwa kwangu ni ma producer labda kunicheleweshea nyimbo au director kunicheleweshea video kwa sababu anakuwa na kazi nyingi sana. Hiyo ndio changamoto kubwa, ila mwisho wa siku kila kitu kinaenda sawa.
Hilo kweli umesemea changamoto, lakini kidogo umetuficha ficha. Changamoto kweli tunazijua kwamba maproducer, kama ukaenda producer kidogo akwambia Shani bana mimi na hivyo yani CSO wapo hao.
Unajua nikwambie kitu? Kila mtu kwenye vitu vyake anakuwaga na msimamo wake. Si unanielewa? Kwa hiyo kwanza lazima ujitambue wewe ni nani.
Yeah.
Pale mimi naenda kufanya kazi, hivyo vitu vingine mimi Havinihusu, kwa hiyo siwezi kuviongelea sana.
Okay. Ndugu mtazamaji, kweli bwana maproducer, kweli dada zetu wanapata tabu sana kwenye game hii ya muziki, hasa ukiangalia dada zetu hawa akienda kwa producer, bwana ameenda kunisaidia hivi hivi, lazima kidogo walete ukwazo. Tunajua sisi wanaume, tunajua, tunaelewa, au sio? Tunawapa shida sana na tunawasumbua sana. Tusifanye hivyo jamani, eh? Tuwasaidie dada zetu wapige hatua, wafike mbele kama wenzetu tunavyoona. Nikiangalia tena hapa kwenye ukurasa wa JM Media, huyu anasemaje tena? Je, ni msanii gani huo unamtazamia ungependa kufanya naye muziki Mungu akijalia?
Mi wasanii wote Tanzania kwanza nawapenda wote kwa sababu wote wamefanikiwa na aliyeshindwa.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu akijalia nitafanya kolabo na mmoja kati yao, ila wote mimi nawapenda.
Sasa hapo ungetuambia bwana, ungetuambia nani ili watazamaji wa attention kwamba sasa hivi Shani anakuja na msanii fulani ili wawe na kiu ya kutaka kujua.
Huwezi jua kama namfuatilia Beyonce bro.
Ndio ungesema.
Hapo Beyonce yuko Marekani.
Au yote ni mipango ya pesa. Eh?
Msanii yoyote mimi yoyote yule mimi nitafanya naye kolabo kwa sababu wote wako vizuri Tanzania na wote nawakubali pia.
Okay, kuna mwingine huyu hapa anaitwa Ambokile anasema kwamba sasa hivi unafanya vizuri na wimbo wako wa Utamu. Wazo la kuunda wimbo huu ilikuwa vipi?
Hapa utamu, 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 utamu kachumbali. Hapa utamu, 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 utamu zaidi ya asali. Hapa utamu, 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 utamu kachumbali. Hapa I say, hiyo ni idea tu kuja kichwani kwa sababu ni vitu ambavyo vipo tunaishi navyo. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kimenifanya mpaka nikaunda wimbo, ila tu ni idea tu nilipata nikaandika hivyo kwa sababu ni maisha halisi ambayo tunaishi.
Okay. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe kula zako pale nyumbani unakula zako ugali au unapika ugali mara ikakujia kwamba neno utamu. Kwa nini usifanye kitu kama hichi? Ndio ilikuja idea hiyo au kuna lingine?
Idea hamna kingine.
Au ulikuwa na baby labda kidogo katika ndio utamu kaja hapo ukasema ndio utamu.
Hapana, na uzuri wake mimi sina baby.
Bwana watazamaji, huu mwongo sasa. Hivi kwa zuri yako wote tunashinda kwa nini?
Unajua nikwambie kitu, kazi yangu mimi ya conduct inanibana sana. Sidhani kama nani naweza nikaa na mtu akakubali nirudi saa 6, saa 4.
Yeah. Okay. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba sasa hivi nafasi iko wazi, fursa iko wazi.
Umeona? Sitaki fursa, sitaki kusumbuliwa kwa sababu kazi zangu pia zinanichosha. Kwa hiyo nikifika nyumbani tena mtu mwingine anaanza kunisumbua, inakuwa pasua kichwa.
Yeah. Okay, ndugu mtazamaji, kama mlivyosikia Shani, sasa hivi yeye sio mahusiano hataki. Sawa, yeye anapambana kama ulivyomsikia, anafanya kazi yake ya ukonda, muda mwingi sana yuko, yani anatoka kazini amechoka. Au sio? Kuna mwingine pia huyu hapa, huyu anaitwa Jerry Kitumbo, anasema mashabiki zako wategemee nini kutoka kwa Shani? Kuna collab au masingo utaachia au vipi?
Jamani, Jerry Kitumbo.
Jerry Kitumbo.
Mashabiki zangu wategemee single kwa sababu nina nyimbo yangu mpya inaitwa Pekecha. So soon naachia nyimbo yangu inaitwa Pekecha. Nimefanya kama alapo fulani.
Okay. Mashabiki zako na wa JM Media wakitaka kuzipata kazi zako tutakupata kwa vipi?
Instagram Shani Mtokoma, YouTube Shani Mtokoma, Facebook Shani Mtokoma.
Wow.
Yes.
Kuna mwingine tena huyu sijui nani anaona machanga changanya hapa, anasema wapi short out sijui, wapi shout out salamu producer director family. Okay. Tunakushukuru ndugu. Kuna huyu pia anasema kwamba shukrani sana kwa Shani kufanya interview nzuri. Okay, asante sana. Shani, mimi naona maswali yameisha. Mimi naweza kutakia safari njema. Sijui na lolote kwa wadau au mashabiki zako.
Mi kwanza nawapenda sana. Kikubwa naomba support yenu jamani, mashabiki zangu, ili niweze kufika pale ambapo mimi nimekuwa nafikiria toka mdogo. Msisahau kusubscribe, pia kucomment na kulike.
Okay, ndugu mtazamaji, kama tulivyomsikia Shani, nadhani tumepiga naye stories nyingi sana. Maswali yenu yote mlioniagiza, nadhani sasa hamtakuwa tuna maswali kumuuliza. Nadhani yote ameshawaeleza. Jina langu mimi naitwa Rahim Zedon, niko na kameraman wangu pale, Juma Hamidu, vile vile pembeni sound pale Shamdi pale akifanya yake.